Ya kutoa ubingwa ilionekana kama kutetereka katika misimu ya hivi karibuni.
Langu tu kwa uongozi wa Yanga ni kwamba unajua wakati timu inamaliza nyuma ya Simba, basi viongozi labda wanakwanga wanaona labda kuna mapungufu pahali fulani, lakini kwangu ni kusema tu Yanga wenyewe wajiangalie, warudi wajue kwamba wananchi na mashabiki wao jua wao furahi wakati timu imeshinda ligi. Kwa hivyo wataangalia ni wapi walikosea katika mzunguko wa kwanza, kwa sababu mimi husema ligi inachukuliwa mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili na kwanga ni kutafuta tu alama. Ukikumbuka wakati nikiwa Yanga nadhani mzunguko wa kwanza tulikuwa tushashinda hilo taji kabla watu waanze kufikiria ati wanataka kuamka, waanze kufikiria vile wataanza kubaki katika ligi ama washinde point 1, 2, 3 hapa. Sisi tulikuwa tushachukua ligi. Kwa hivyo ni baadhi ambazo vitu jopo la ufundi, kocha, viongozi wanafaa kuzitilia mkazo kwamba tukianza mechi lazima tuchukue ligi msimu nini, mzunguko wa kwanza ukianza. Usianze kufikiria ati kwamba tunataka kufikiria tutachukua ligi mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili na kuangalia kuangazia tu alama zile unafikiria mmekosea ama ni mahesabu tu mzunguko wa pili.
Kwa hiyo wananchi waamke sasa na waweze kurejea katika zile zama zenu.
Wananchi pia waamke waweze kurejea. Nimeona mashabiki juzi mechi ya Simba, kwa kweli uwanja ulikuwa umefurika na hivyo ndo hao wachezaji wanataka. Na sio tu ni mechi peke yake ya Simba ndio uwanja unafurika. Nadhani hawa wachezaji wanataka support kuanzia mechi ya kwanza, hata mechi yote ile unacheza kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, mashabiki lazima wawape support wachezaji wa Yanga na kikosi cha Yanga na viongozi wa Yanga kwa jumla. Yangu mimi naambia wachezaji, tafadhali, baada ya mechi kuna ingine, usiweze kudharau hii ukijua ukifikiria labda hiyo ingine. Hapana, kila mechi kuna muhimu wake na kila mechi kuna alama tatu. Mechi ya Simba ni alama tatu, ukicheza na Mtibwa Sugar alama tatu, ukicheza na Mbeya alama tatu. Kwa hivyo kila mechi lazima watilie mkazo, wajue kwamba tumeshinda Simba ni sawa, hiyo mechi sasahau, hiyo ni tunaangalia tugange ajayo.
Na unamzungumziaje Farouk Shikalo, Mkenya mwenzio ambaye anakipiga kunako miamba hii ya soka Tanzania? Amekuwa akipata nafasi sasa katika kikosi cha kwanza cha Yanga Afrika na juzi dhidi ya Simba alikaa katika milingoti mitatu.
Yeah, naweza sema kwamba unajua mechi ya Yanga anajulikana sana wakati mechi ya Yanga na Simba, kwa sababu wakati unapata nafasi ya kuanza katika mechi ya Yanga na Simba, basi unajua wewe kwa kweli umekomaa katika klabu, sababu hiyo sio mechi rahisi. Kwa hivyo ni mechi zingine kwa na lawama zake, lakini kama Farouk Shikalo kwa kweli kama aliweza kustahimili mafuriko ya Simba hiyo mechi na akaweza kukaa ngumu mpaka dakika ya mwisho wakati Yanga inaibuka na ushindi, nasema kwamba amegrow into stature, ni kijana mchanga. Yangu ni narudia hapo, asimee kichwa akaona sasa ati anaweza, akaona sasa yeye ni bingwa. Bado bana, hii safari bado, safari ya soka bado. Kwa hivyo kwake ni atulie kichwa, atulize na aendelee. Akiendelea hivyo atafanya vyema zaidi.
Boniface Ambani amekuwa na ushauri kwa Farouk Shikalo, Mkenya mwenzake, lakini vile vile amekuwa na ushauri kwa wananchi akiwaambia kwa maelezo yake, naweza nikatumia ule usemi wa biashara asubuhi, mahesabu jioni. Lazima muweze kuzikusanya point sana katika mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili ni kumalizia, kwa sababu mzunguko wa pili una mambo mengi. Atakuwa yuko sahihi.
Na kwenye kumalizia huko ndo alikoshindwa, kwa sababu mzunguko wa kwanza nadhani Yanga alikuwa unbeaten, si ndio? Yeah. Yanga alikuwa unbeaten mzunguko wa kwanza na kila mmoja alijua saa hizi ndo safari imeiva, lakini wameshindwa kumaliza. Wanachotakiwa kufahamu watu kama ligi ni marathon. Kuanza kwako hakudetermine kama utashinda. Namna ambavyo unamaliza ndo kuna determine, ndo kuna jali, yani kuna nini tunasema kwenye kumaliza ndo kitu cha msingi zaidi.
Kuna jaji nini uwezo?
Kuna jaji zaidi kwamba wewe unataka unafanya nini ndani ya msimu. Usiangalie sana namna unavyoanza, lakini japo pia ni muhimu kuanza vizuri, ila kumaliza vizuri ndo jambo la msingi zaidi. Ukiangalia Yanga alianza vizuri unbeaten katika raundi ya kwanza, raundi ya pili ndo imekuwa changamoto. Kuna wakati walikuwa wameenda katika mechi takriban 7 wanahangaika kupata matokeo. Pale ndo zilikuwa sare nyingi na kupoteza mechi ile dhidi ya Coast. Pale ndo kila kitu kilienda shagala bagala. Kwa hiyo hicho ndo sehemu, pale ndo sehemu ambayo walikosea. Kwa hiyo wanachotakiwa kujua Yanga ni namna ya kucheza kadi zao. Mimi huwaga nasemaga mara nyingi ligi ipo kwenye mechi 10 za mwanzo na mechi 10 za mwisho. Yaani hapo ndo mara nyingi ligi ndo hapo ilipo.
Katika mechi 10 za mwanzo una possibility kubwa sana ya kukusanya pointi nyingi, kwa sababu timu nyingi bado zinakuwa zimezembea, kwa maana ya kwamba bado zipo mechi za kutosha. Na ndo katika mechi 10 zile za mwanzo uliona Azam alipiga mechi 7 mfululizo, pointi 21 alizikusanya pale. Alafu wakati huo huo pia ndio nafasi ya kutengeneza gap baina yako wewe na watu wengine. Kwa mfano ukishinda mechi zako 10 tayari una pointi 30. Jiulize watu wangapi wanaweza kukusanya pointi 30 katika mechi 10 katika mwanzo wa ligi. Ni nadra. Kwa hiyo pale unaweza jikuta mtu mwingine kakusanya sana 22, 23, 24 anakufuata. Kwa hiyo unaweza kujikuta automatically umetengeneza gap la pointi takriban 6, 5 mpaka 10 muda mwingine. Kwa hiyo namna utakavyoanza kwenye zile mechi 10 za mwanzo. Lakini mechi 10 za mwisho kule zinaenda kudefine unatetea vipi, unatetea vipi. Kwa sababu kule kunakuwa na, tunasema kuna kuchoka, kuna kila kitu kinatokea kwenye zile mechi 10 za mwisho. Kwa hiyo wengine endurance inakuwa imeisha, uvumilivu wao ndio unakuwa umeishia pale, pumzi inaanza kukata. Kwa hiyo kule ndio sehemu ambayo kama wewe uko fiti unaweza kujikuta unaokota tena pointi zingine za kutosha, aidha za kukava gap au za kuongeza gap. Kwa hiyo katika zile 10 za mwisho uaga kila siku ziko. Kwa hiyo jaribu kufuatilia atakayechukua ubingwa.
Yes.
Probably Simba yuko kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Angalia mechi 10 zake za mwisho ka perform vipi au kacheza vipi, kakusanya pointi ngapi kwenye mechi zake 10 za mwisho.
Ushauri kwa Farouk Shikalo ni ushauri sahihi sana.
Yeah.
Asilewe sifa sasa.
Asilewe. Kwanza nafikiri Yanga wanaweza wakafikiria alafu wakaamua waongeze goalkeeper mwingine kuelekea msimu ujao. Inaonekana ni eneo ambalo kidogo limekuwa halijapata ule goalkeeper ambaye ameweza kulitawala vizuri ile lango lao. Na kipindi Metacha alikuwa anaonekana anafanya hivyo vizuri, lakini nidhamu yake imekuwa ikimwangusha. Shikalo naye kuna kipindi alikuwa anaruhusu kidogo magoli ambayo labda mashabiki wenyewe wa Simba wameona mashabiki wenyewe wa Yanga wanaona ni kama hayastahili yani kuruhusiwa kwa goalkeeper ambaye wao wanaamini wanaweza kuwa naye. Kwa hiyo possibility ya Yanga kuongeza goalkeeper mwingine ipo, na akiongeza inawezekana labda akawa goalkeeper ambaye anatokea bench kama alivyokuwa anatokea awali katikati ya msimu kidogo. Kwa hiyo ni yeye atakuwa vipi ana uwezo wa kugombania namba akiongezwa goalkeeper mwingine. Aidha kama asipoongezwa Metacha akirudi ni hivyo hivyo, yani huwezi kumlinganisha Metacha na Shikalo kwa kiasi hicho kikubwa. Kwa hiyo itakuwa ni yeye kuweza vipi kugombania namba, lakini akisema kwamba saizi kutokana amekuwa na fomu nzuri ya leo aanze sasa kujiamini kwamba mimi ndo goalkeeper namba 1, alafu kwenye uwanja wa mazoezi azembee kidogo, anawezekana akawa anarudi nyuma zaidi. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho yeye anapata nafasi ya kuanza golini, anatakiwa aongeze speed ya kufanya vizuri ili aweze kujihakikishia zaidi namba.
Tuwashukuru washirika wetu katika kivumbi cha pili cha soka la nyumbani na wazungumzia Alaf Limited ambao wamekuletea mabati mazuri, mabati.